Kupanda mbegu na ukavuna mbegu ile ile. Unapanda punje mbili au punje moja ya mahindi, unafikia ikiota hautavuna punje moja. Utakuwa muhindi mzima, ukiupukuchua utakuta punje 300. Unapanda mbegu kidogo, mazao yanakuwa. Ukipanda uovu hautavuna uovu, utavuna msiba. Umeona jinsi ambavyo vijana mna kazi kubwa ya kufanya kutengeneza kule. Bahati mbaya vijana wengi huwa hawajali leo, wanajivuruga, wanajichanganya. Katoto kadogo, kasichana kadogo kanabeba mibaba kadogo, yaani ukikaangalia kama kibajaji, lakini kinabeba semitela, kontena. Unapanda uovu, utavuna msiba. Sio sifa. Vijana wa kiume siku za leo, wako vijana hapa wanajihusisha na mapenzi na mimama, mnataka kulelewa. Oh, mimi nimempata mlezi. Usije ukasikia kijana anasema nimempata mlezi, usije ukafikiri mchungaji. Maka mimi lugha za vijana zijua. Kwamba nimeshampata mlezi. Ukisikia kijana anasema nimempata mlezi, kapata lijimama. Ndo anamnunulia nguo, ndo anamnunulia simu, ndo anamnunulia vocha, ndo anamfanyia nini? Unapanda uovu, utavuna msiba. Kwa sababu kwanza hiyo tayari ni laana. Unatembea na mamako. Unatembea na mamako. Alafu unajisifia. Unajiona wewe kijana. Mama yako yule anakupa laana. Utaenda nayo kwenye ndoa. Kwa hiyo tunasema hapa ndo pa kutengeneza. Wadada tutengenezee hapa. Wakaka tutengenezee hapa. Nisoma lile andiko la Zaburi 119 mstari wa 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Hapa ndo tunasafisha njia. Tukifika kwenye ndoa, njia zetu ziko safi. Tukiwa kwenye familia, familia zetu ziko safi, kwa sababu njia ilishasafishwa. Jambo la tano, mwanafunzi aliyefanya maandalizi mazuri kabla ya mtihani hufanya vizuri sana wakati wa mtihani. Kweli si kweli? Wale wanafunzi wanajua. Unakuta bana mimi niko busy najiandaa na mtihani. Mtihani Jumatatu, mtihani wiki ijayo. Unasoma, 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 unasoma. Mtihani ukija, umepita. Mimi nakumbuka nilivyokuwa nasoma chuo cha Biblia. Ilikuwa ikifika siku za mtihani, kwanza mimi nilikuwa siendi mjini, sijui vitu sijui kwenda kununua nini, sijui shopping, sijui yani kutoka chuoni ilikuwa ni mwiko. Naambia mimi nasoma mtihani. Bwana mtihani si bado wiki nzima. Bado wiki mbili, twende bwana, kuna mpira pale. Naambia nasoma. Na nilikuwa na kikosi changu, ilikuwa tukifika karibia na mtihani tunaingia kwanza, kila mtu anasoma binafsi, unasoma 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 unasoma. Alafu usiku baada ya chakula tunakutana kile kikundi chetu. Alafu tunaanza kusoma kwa pamoja. Alafu ikikaribia kabisa na mtihani tunatunga mitihani. Mimi natunga mtihani, mwingine anatunga mtihani, mwingine anatunga mtihani. Tunaanza kufanya ile mitihani mule ndani. Tunasaishana wenyewe, pale ni hivi, pale ni hivi, pale. Yaani tunafanya mitihani kama minne mitano hivi. Kila mtu katunga. Alafu tunaifanya kwa pamoja. Nakwambia ilikuwa siku ya mtihani ni kama tunabadilishana karatasi na mwalimu. We unatupa ya maswali, sisi tunakupa ya majibu.
Mpaka mwalimu, mpaka mimi nilituhumiwa kwamba nina tabia ya kuiba mitihani. Nikashtakiwa, nikapelekwa ofisini. Kwa sababu haiwezekani majibu uliojibu yawe sawa sawa na maswali yaliyoulizwa bila kubabaika, lazima mlipewa majibu. Kumbe ni kusoma, hata hamna mambo ya kupewa. Sasa kama mimi nimetunga mtihani na ule katunga na ule katunga, mitihani 6 tumefanya, maswali yatakosekana maswali hapo? Majibu tayari ninayo. Kwa hiyo kwa sababu nimejiandaa vya kutosha, ilikuwa ikifika siku ya mtihani naona wanafunzi wengine sasa, wanafunzi wenzangu, yani ukiongea kidogo wanakasirika kwa sababu kabla mwalimu hajaja, kwa sababu wako darasani, mtihani ni saa 2, tayari saa 1 wako wamekaa pale wanasoma, wanataka utuvi. Naambia mimi mara zote nilikuwa naenda pale ubaoni naandika, nawachokoza tu, naandika ng'ombe hanenepi siku ya mnada. Na walikuwa wanakasirika kwa sababu nilikuwa nawatania na waletea vurugu darasani, wakati wao ndo wanataka wasome mtihani baada ya saa 1. Mimi sisomi wakati wa mtihani, siku ya mtihani. Hata tu ile kwamba sasa mwalimu hayupo ni pelusi pelusi dakika za mwisho, amna. Siji na karatasi lolote wala kitabu chochote, nakuja na kalamu tu. Nataka mtihani. Nishajiandaa. Ukijiandaa unakuwa na nguvu wa mtihani. Na jambo la sita, mwanafunzi ambaye hakuwa amejiandaa vizuri kabla ya mtihani, wakati wa mtihani inakuwa ni bonge la surprise. Kila swali litakalokuja, sasa mbona wameliweka, wameuliza hili? Wewe unataka uulize lipi? Kila swali surprise, maana ulijui. Unaangalia la kwanza, ola. La pili, ola. La tatu ndo una hata idea kabisa. Ndio maana kwenye chumba cha mtihani angalia form 4, kuna mwingine anaangalia la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, haambui chochote. Mwanafunzi mmoja alikuwa ananiambia juzi amemaliza mtihani. Yaani yule mwanafunzi ndani ya dakika 10 akaweka kalamu chini na karatasi lake chini, akalala pale juu ya meza hivi. Anasubiria ule muda wa sheria ukifika kwamba uruhusiwi kutoka kabla ya muda fulani. Anasubiria tu ule ufike atoke. Kaandika jina tu. Bwana, kama kuzungusha acha nizungushe. Kwani mimi ndo wa kwanza? Waende huko kivyao vyao. Kajilalia pale. Hiyo ni shida ya nini? Maandalizi. Kila swali ni surprise. Na jambo la saba tunasema kijana aliyejiandaa vizuri wakati wa ujana wake akiingia kwenye ndoa atakuwa ni sawasawa na yule mwanafunzi aliyejiandaa vizuri katika mtihani. Kila kitu kitakuwa chepesi katika ndoa yake. Hata vile vigumu vitakuwa na njia ya kuvilainisha na kuvifanya viwe vyepesi na ndoa kuendelea vizuri. Sababu ya maandalizi. Vijana tujiandae. Tuandae maisha yetu vizuri. Tuache vurugu, tuache michanganyo, tuache kujiharibia future. Tujiandae. Mgeukie jirani yako mwambie huu ndio wakati wa kujiandaa. Sasa nataka niongelee kipengele kinachofuata, kinasema ndoa ni kisima cha maji matamu na machungu. Ndoa hii ni kisima, lakini kisima hiki kinatoa, ni kisima kimoja, sio kwamba ni visima viwili, ni kisima hicho hicho. Ukichota yanaweza yakatoka matamu, ukichota yanaweza yakatoka machungu. Hii ndio chemichemi ambayo pekee inatoa maji matamu na machungu kwenye kisima kimoja. Kwa vipi? Nazungumzia maamuzi yanayowaumiza wanandoa wengi leo. Kwa nini nakuzungumzia haya maamuzi? Kwa sababu hao wanandoa wa leo walikuwa vijana kama nyie. Maamuzi yao katika ujana walikosea.
Na kama nilivyosema hapo awali, ukikosea kwenye ujana utasumbuka kwenye ndoa. Maamuzi ya hawa wanandoa leo walikosea kule, leo hii ndio wanajuta, leo hii ndio wanaumia. Tunachungulia njia za waliopita, waliotutangulia, ili na sisi tujitathmini vizuri ni wapi walikosea ili sisi vijana tusikosee, au ni wapi walipatia ili sisi tuboreshe vizuri pale walipopapatia. Jambo la kwanza, wanandoa wengine walikurupuka tu wakaoa au wakaolewa na watu pasipokuwa na uelewa mzuri juu ya hao watu wanaokwenda kuoana nao. Mkurupuko. Nimepata mchumba. Najua wengi hapa mna shauku ya kuolewa, una shauku ya kupata mchumba wa kukuoa, lakini nataka nikwambie hivi, hata kama una shauku ya kutafuta kuolewa, usikurupuke. Usikurupuke maadamu tu unataka kuolewa, atakayejiri ndo huyo huyo. Pamoja na shauku ulionayo, usikurupukie kila mtu. Ni kama mtu aliye na njaa. Ukiwa na njaa, sio kwamba chochote kitakachokuja mbele zako utakula, hata vile visivyofaa kuliwa. Pamoja na kwamba una njaa, likija tunda lililooza, akija samaki aliyooza, utamla? Unasikia kabisa harufu inatoka kwa samaki, utasema pamoja na kwamba nina njaa, lakini huyu samaki kaoza, siwezi kumla. Weka pembeni, acha nikae na njaa yangu mpaka muda mwafaka wa kupata chakula kizuri nitakula. Sio kila mtu atakayekuja useme haleluya. Wadada hasa, akija Selemani, haleluya, kaletwa na Bwana. Walikurupuka wakaoa na kuolewa pasipokuwa na uelewa, ndio maana wanajuta leo. Hutakiwi kupata tu ili mradi mwanamke, hutakiwi kupata tu ili mradi mwanaume, kwa sababu wanaume ni wengi lakini mke ni mmoja. Wanawake ni wengi, mke ni mmoja. Wanaume ni wengi, mume ni mmoja. Yuko wapi huyo wa kwako? Unaanza kumwandaa mapema. Maombi ya kumpata mume kutoka kwa Bwana, maombi ya kumpata mke kutoka kwa Bwana hayaanzii pale unapohitaji kuolewa. Usiolewe kwa kigezo cha vitu. Usioe kwa vigezo vya vitu. Wadada, maki wadada ndio wenye udhaifu kwenye hilo eneo. Akichumbiwa tu cha kwanza anaangalia ana nini, ana drive,